Wakulima kutoka eneo la Sagama, kaunti ya Migori wanakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 1 baada ya takriban ekari 100 za mahindi kuharibiwa na tumbili. Kulingana na wenyeji wa eneo hilo, idadi ya tumbili hao imeongezeka maradufu na kusababisha mzozo kati ya wakazi na wanyama hao. Hata hivyo, shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS limepuuza madai kuwa tumbili hao wametoka katika mbuga ya wanyama ya Ruma, huku wakiwarai wakaazi kushirikiana na maafisa kutoka shirika hilo ili kutatua mzozo uliopo. Laura Otieno na taarifa kamili.
Licha ya mandhari katika mashamba haya yaliyoko eneo la Sagama, kaunti ya Migori kuvutia, wakulima hapa wanakadiria hasara ya kima cha shilingi milioni 1, kwani tumbili wamepiga kambi hapa na kuharibu mazao yao. Kulingana na wakulima hao, huenda wakashindwa kujikimu, kwani wao hutegemea mazao haya.
Niko na watoto watatu kwa sekondari, nalima mahindi napeleka shuleni. Hiyo ndiyo masomo ya watoto wangu, na saa hizi hakuna chenye nitapeleka hata kimoja.
Tunachekwa na wale walienda kwa njia na sufuria, sababu tuko sawa na wao. Hawakupanda, sisi tulipanda, tuko segemnege.
Hii manyama anaharibu hiyo mahindi. Sasa sisi tunalia zaidi, ndio nimefanya asante leo kwa maana MCA Marwa imekuja kusikia malilio yetu.
Kulingana na wakazi hapa, tumbili hao wameongezeka maradufu, huku wakidai kuwa huenda wametoroka kutoka mbuga ya wanyama ya Ruma iliyoko katika kaunti jirani ya Homa Bay. Madai hayo yamepingwa vikali na shirika la huduma za wanyamapori nchini, huku wakitoa wito kwa wananchi kushirikiana nao ili kutatua mzozo huo.
Yenye iko hapa sio wanyama yenye imetoka kwa park, they are with the people before. But when now people are germinate, people anaongezeka, wanaendelea kupoteza nafasi yao ya kukaa ili wapate nafasi.
Visa vya uvamizi wa tumbili pia vimeripotiwa katika eneo la Akingli, kaunti ya Kisumu, ambapo shirika la KWS liliweka mitego maalum ya kuwanasa tumbili hao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Ya, ziende, ziende.